Yeah. Nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Unaponiita mpenzi mimi ninapata wazimu. Isitoshe baby, pale unaponishu mwili unasisimka, mimi napoteza fahamu baby, ningefanya nini? Washikaji zangu
Okay, mi cha kwanza napenda sana kujifunza bro. Napenda kujifunza vitu vipya sana kwenye kila kitu ambacho nachokifanya. Kama ndugu zangu ambao wananijua toka mwanzoni watajua mimi nilishawahi kwanza kufanyaga vitu vingi kwa kujifunza tu. Nilishawahi kupigana ngumi, nikaacha, nikashawahi kudance, nikaacha, nishawahi kucheza football. Na nimecheza football na wachezaji ambao sasa hivi wanacheza timu kubwa, watu wengine wako nje wanacheza yani soka zuri tu. Nikaacha. Lakini all this time nilikuwa napenda kurap nini nini nini. What inspires me kwenye kuimba ni baada ya kujua kwamba music is not about rapping too. Kwenye kufikisha, yani kwenye kufanya music sio rap tu. Rap yenyewe inafanywa ikiwa juu ya muziki. Yani itapigwa beats, zitapigwa chords, maybe unaweza uka add guitar kidogo, afu mtu ndo anaweza kurap juu yake, kutia huo utundu yani. Kwa hiyo nikafikiria kumbe ilivyokuwa rap manake ilikuwa mziki ikawa rap. Kwa hiyo mimi inabidi nijifunze huu mziki. I know how to rap already. Lakini inabidi nijifunze mziki ili nijue jinsi ya kurap hata nikiwa kwenye beat ya aina tofauti tofauti kabisa. Nijue jinsi gani nita rap. Sasa wakati nilivyojifunza music in general yani, nikakutana na melodies. Nikajikuta napenda melodies. Ndo nilivyoanza kujifunza pia hizo melodies kichwani. Na melodies nimejifunzaje? Nimejifunza instrument, guitar. Thanks to my brother Ibranation amenifundisha guitar, ameniongezea kitu kikubwa sana. Umeona? Kwa nilivyojifunza guitar, nimegundua hizi chords ni mziki. Yaani mziki ni chords, mjumuiko wa progression, yani chords ambazo zimekutana nini. Kwa hiyo hata kwenye kuimba ni mzunguko wa key, yani wa kodi. Nikaona aha, kumbe mziki pia ni kuimba, yani kuimba ni mziki. Kwa hiyo hata kwenye kurap ni kuna kuimba, kuna flow zile. Hauwezi ukarap tu hauna flow, hauna nini. Rap ile nzuri, you need to have that flow, yani una rap kwa flow, unadondoka kwamba mtu ana feel. Hata ukiwa acapella anakusikia wewe ni mziki, kwamba una rap kwa melody.
mpenzi
Ndo mimi, yani mimi am a rapper, kwamba I can rap, naweza kuweka melodies kwenye rap yangu.
na ujue moja siku baby utatoroka, alafu mi nitabaki teseka. Ukifanya hivyo baby ni vibaya hivyo, utanitesa mimi baby ni vibaya hivyo, hata nikiwaona masela ntaona so. Nite basi mpenzi, wewe ndo kipenda roho, ona unaniweka wasiwasi baby girl, njoo mimi nipate nafasi, ona unaniweka wasiwasi baby girl, njoo mimi nipate nafasi, nite basi mpenzi we wangu.
Kwa mimi ukiniuliza why napenda kujifunza instrument, nitakujibu kwa sababu mziki, kama tunapenda kufanya mziki tukadumu na tukajua vitu vingi sana, inabidi kudig, kujifunza vitu, na hakuna kitu kizuri kama kwa msanii kujifunza instruments. Ukijifunza instrument, wewe msanii unakuwa kwa mfano wewe ni rapper afu unajua instruments zote kupiga, like unapiga kinanda, unapiga guitar, unapiga ngoma. Wapo watu wa hivyo. Kuna watu wana rap huko wanapiga ngoma, wapo. Kwa hiyo ukiwa unajua hicho, wewe unakuwa wewe ni director wa music, au tena msanii, kwa sababu ukiwa director wa music you can do anything. Unaweza kuandaa mziki, unaweza ukaimba huko ukachukua watu, yani ukafanya vyovyote na mziki. Kwa hiyo ili kuboresha kitu ambacho tulichokuwepo nacho, ni vizuri kujifunza instrument kwa wasanii, kwa sababu mimi out of nowhere nimejikuta tu, yani I got so many melodies in my head, najua vitu vingi, naweza ku create kitu cha ajabu in a short time, kwa sababu tu nimeongeza instrument kwenye mziki wangu. Na miezi 7 tu since nimeanza kujifunza Gitaa, amenifundisha hibernation. Lakini so far nimejiongezea vitu vingi ambavyo vingine sijui vinakotokea, lakini tu kwa sababu nimejifunza instrument. So if kuna mtu alikuwa na uvivu, najua wasanii wengi wanapenda kujifunza, time tu ndo wanakosa. Kwa hiyo kama kuna wengine wanakuwa wavivu kujua kwamba instrument vipi, ina muhimu sana, ina muhimu.
Yeah, nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo. So ni kama naropoka, mi niko real, ina maana taka sema ndo I don't feel. Sikiza baby girl, the fact I'm dying, naomba unielewe basi mi nipo kwenye line. That's my part though.
Napenda kuimba, napenda kurap, napenda kufanya music. So ninachopenda kukibase zaidi ni mziki kiujumla. Cause mziki wenyewe kama mziki una maisha marefu sana. Yeah. Kwa hiyo nitabase sana kwenye mziki. Mziki unajumuisha rapping, playing instrument, singing au vipi. Kwa hiyo nitabase kwenye vyote, nitabase kwenye kuplay strings, nitajifunza kinanda kwa sababu that's what I'm doing right now, najifunza kinanda pia, keyboard. Kwa hiyo nitabase kwenye music, yani napenda kuwepo yani katika mziki kiujumla. Yeah.
Watasema sana baby, na kisha watalala darling. Yeah, wakina nani sijui wakina nani usiwasikize, wote ni mashwai ni mami. Kina nani wanachuki na mi usiwasikize, baby girl back in me, back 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 in me. Hata wakitalk talk you listen to me. ConBoi is all that you see, hacha waongee usiku wote sleep.
Kufanya isee, mimi napenda sana kwa sasa hivi hapa na enjoy nikizungumza vitu ambavyo positive, ambavyo vina maana, yani conscious, kwa sababu naona kabisa jamii ambayo niko nayo sasa hivi tumebezi sana kwenye upande mwingine, lakini inabidi tukumbushane na vitu vingine. Kuna kizazi ambacho wako sasa hivi wadogo ambao wako chuo, wengine wako nyumbani, watoto wadogo ambao wengine wanakaribia kwenda chuoni, wanapenda sasa kumuona ConBoi au vipi? Alafu sasa mimi kwa sababu wananipenda kuniona ninachokifanya hiki, nikazungumzia kwa mfano vitu ambavyo ndo vina trend sasa hivi kwenye mitandao, au nikawapumbaza kwa kuona tu ConBoi ana mnyamwezi fulani, ana kipanki fulani, kashaini, yani mnyama fulani, ule ndo unyamwezi, afu wasijue kitu gani cha msingi cha wao inabidi kujua kwanza kuliko hata huo unyamwezi wa nje wanaoniona nao, ndio inabidi nifanye hiyo. Kwa hiyo na enjoy sana kwa sasa hivi niwalishe watu madini mengi ambao ni very conscious kwenye any kind of beat. Nikazungumza ujumbe wangu kwenye beat ya aina yoyote, lakini nikauweka yale maneno ambayo ya msingi ambayo watu wanabidi wasikilize. Ndio hicho kitu ambacho mimi sasa hivi ningeenjoy kukiona sana. Yeah.
Wanangu na wanao nao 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 na wanao wanangu nao nao. Wanangu, the real ones, you know that. We never fade till we go down. Came a long way, you don't know that. It's me and my niggas. Me and my dog, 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 we really the f with yo. Wanangu were home, 104, you know I'ma ride with yo.
Too bad naona kuna this amount of rappers ambao wanasema kwamba mimi ni rapper, naweza nikaenda sehemu yote nika rap. Namuona Fid Q, namuona ambao wanafanya rappers, rap ya hardcore, yani tuseme ile real hip hop tunazungumzia. Namuona Fidi, naona wakina mabrother, wakina Nikki Mbishi huku, wakina Stereo and the Incredible, na jumuiya ya mabro ambao wanafanya kazi na kina Nikki Mbishi huku, wanafanya hip hop fulani hivi ambayo ni conscious sana, ambayo ndio real hip hop. Lakini ninayoona ambayo iko sana ambayo Watanzania wengi wana mwamko nayo ni ile hip hop ambayo tayari ishavunjwa vunjwa. Ni rap, tuseme ni rap. Wanaona marap ambao wananyumbulika, yani wanaweka hivyo, yani tofauti tofauti. Na hizo rap naziona sana sasa hivi. Umeona? Lakini rap ambayo ya tuseme real hip hop conscious rap ni chache sana sasa hivi. Watu wanapenda kupati na nini na nini. Mimi I can do both.
I can rap, ndo maana sijajiweka mimi kama kuwa MC cause I can do anything. Naweza nikasimama sehemu kama mtu ambaye naweza nikaelimisha watu, nikawa conscious. Zamani wakati nakutana na kina GQ, they used to call me conscious kwa sababu ya aina ya rap ambayo nilikuwa na rap at the time. Lakini baada ya kukwambia hapo nilivyojifunza mziki, nikagundua I have a lot to do kwenye music, sio tu ku rap as a conscious rapper. Ndio maana nikajifunza na hivyo vitu vingine. Kwa hiyo I can do conscious rapper, na pia naweza nikasimama kufanya melodies kwa sababu pia ninacho hicho kitu. Nilishajifunza navo. Lakini kwa kuwaona watu naona kuna rap chache sana ya watu ambao wanafanya conscious rap. Yeah.
I'ma ride with you. We chasing the dough. Niggas be chasing hoe. Hey. But now I wanna talk a toto kala alafu wana the dough. Got my niggas with me right now, 34 town sign, Kachi. Got my nigga Chief Rocker and Hibernation Classic. Got my nigga Will Dot and Bloody Boy Bona Safi.